Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi Mfalme Husa. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo tulikuwa tuko katika ufalme ambao ulikuwa ni ufalme wa King Kaule ambao ulipinduliwa na Koi pamoja na Mfalme Jano, na mwishoni kabisa ilikuwa ni maongezi kati ya Wetu ambaye alikuwa anaongea na mume wake Koi. Mimi hata mimi mkeo kabisa huniamini jamani? Aliuliza Wetu. Na kuamini, ila kuna vitu vingine upaswa kabisa kujua tu, aliongea Koi. Da sawa, nimekuelewa mfalme wangu mtarajiwa, aliongea Wetu kwa utani huku akiwa anacheka. Sio mtarajiwa, sema nasubiri kabisa ukabidhiwa majukumu rasmi, aliongea Koi huku na yeye akiwa anacheka. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hapa ya 5 kujua nini kiliendelea. Na ukumbusha tu kwamba simulizi ni mwendelezo wa simulizi nzuri itwayo King Kaule, ambako huko yeye alikuwa ni baba ambao Husa alikuwa ni mtoto mdogo kabisa aliyemwacha katika ufalme huu mara baada ya kuuawa kwa mipango iliyokuwa imefanywa na Mfalme Jano. Husa alifanya nini katika ufalme ambao tayari umeshapinduliwa tena na Jano huyo huyo pamoja na Koi ambaye alikuwa ni mtu wa karibu kabisa babake na Husa? Kilichoendelea basi tajua ndani ya sehemu hapa ya 5. Mtunzi ni Mnega Mpute Ubwana, nampata kupitia 0678 926 045. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, unaweza kutucheki kupitia 0677 062 012. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia umedownload Android application ambayo inapatikana Google Play Store inaitwa SMix app. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheki kupitia nambari yetu ya WhatsApp kuendelea kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Uogopi kwamba Fupa na Queen watakuja kutuvamia? Aliongea Wetu kwa kuuliza. Wenyewe sasa hivi naona hawana kabisa pa kukaa, nani ataweza kuwasaidia hadi waje kuvamia? Na Prince Husa naye tulituma kikosi wakamalize kazi kabisa kwa kumuua. Aliongea kwa kujiamini sana. Sawa. Na kuamini sana mume wangu. Yaani upo na mipango mingi sana. Aliongea Wetu huku naye akiwa na furahi. Kwa Husa sasa ambaye alifika kwa Queen ambaye alikuwa ametulia kimya tu kwa kumtizama mwanae. Heshima yako mamangu na pole kwa matatizo eh. Aliongea kwa sauti ya upole sana Husa huku akimpa heshima zote kama zamani tu, hadi Queen machozi akamtoka na kwenda kumkumbatia mwanae kwa akiongea kwa uchungu sana. Nisamee mwanangu kutokusikiliza wewe. Yaani mpaka sasa hivi nipo hapa kwako tena eh? Hakika Koi katufanyia ukatili mkubwa sana. Aliongea Queen kwa uchungu akiwa analia. Usijali mamangu, madam tu mwanao niko hapa, nitahakikisha kila kitu kipo sawa. Na nikwambie tu kwamba niliamua kukuambia kwamba Koi msaliti, huku nikijua lazima tu kwamba mtanipinga, na mimi nilipanga niondoke. Sasa njia ya kuondoka pale ilikuwa ndio ile ambayo mimi nilikuwa nimeamua, nikijua kwamba siku moja majanga kama haya yatakuja kutokea. Na nani ambaye atalikomboa jumba letu la kifalme ikiwa tukiwa mle mle ndani na au tungelikufa na vita? Ndio maana nilijitenga mapema tu ili niweze kuandaa jeshi litakalonisaidia, maana wanajeshi wengi sana wameshashikwa na Koi moja kwa moja. Kwa niliwatafuta watu wa mitaani tu vijana, huku nikiwachukua na wafungwa vijana ambao walikuwa ni wadokozi. Mpaka sasa hivi nimekuwa na jeshi kubwa sana tu. Hivyo ondoa shaka kabisa mamangu, yani upo mikono salama. Aliongea sana Husa huku Queen na Nathan walikuwa wamekaa kimya tu, kwa maana leo ndio alitambua mpango mzima wa Husa. Hata siku ile alikuwa anawaigizia tu kwa kujifanya kama kasirika. Du, we mtoto wa Kristo umeipata wapi? Maana hapa nilipo najuta kutokusikiliza, ila mwenzangu kumbe ulijua kila kitu kabisa kwamba tutapinga ili upate tu kuondoka ufanye mambo yako kwa uhuru. Aliongea kwa furaha sana Queen. Kweli hapa tuna mfalme kabisa alokamilika kama King Kaule tu hapa, aliongea Nazari. Hebu nipe mpango wako nini hasa? Aliuliza Queen. Atakwambia mwanao chizi wa kike huyo. Mimi sasa hivi nikaandae mambo mengine saizi. Aliongea Husa kwa utani huku akiwa anacheka na Queen. Yaani hapo ndipo tunapogombanaga na Husa. Yaani kuita wenzake tu chizi, labda mwenyewe na sura yake baya kama kenge huyo. Aliongea Nazari huku akicheka. Hakika furaha ilikuwa imerejea huku akisahau kama hawapo kwenye jumba la kifalme. Kwa Mfalme Jano na mama yake ambaye sasa hata kitandani kushuka alikuwa anashindwa kabisa, Malkia wa zamani Sawitu. Mama tulia tu utapona tu eh, aliongea Mfalme Jano. Najua siwezi kupona ila tu leo nataka nikwambie yangu ya moyoni ambayo sikuwahi kabisa kukwambia bwanangu. Aliongea kwa shida sana Malkia Sawitu kwa akiwa na hema sana. Kwani mama ukitulia kwanza si utaniambia tu? Aliongea Mfalme Jano. Hapana, sina muda tena wa kukaa, ila nikwambie tu kwamba uliniumiza moyo pale ulipomuua mwanao kwa tamaa tu ya mapenzi ya mkweo. Hakika huyu mwanamke mchafu sana kakuchanganya wewe pamoja na mwanao hadi kufikia ukaanza kumuonea wivu na kufikia kiwango cha kumuua tu.
Usije kufikiri kwamba mimi sijui, hapana. Natambua, ila tu nilikutunzia siri tu mwanangu. Ila hakika sikupenda kabisa ambapo unaua mwanao ambaye alikuwa ndo yule yule tu peke yake. Ona sasa, hujapata mwingine, na je kama ukifa nani atakayeshika ufalme wako? Hukufikiria hilo wewe? Uliwaza mwanamke mzuri tu, kwani ulijua kwamba utaishi milele? Maana hata sikukuelewa. Ukamwona babako kweli mwanangu, una roho mbaya sana. Na mpaka sasa hivi umekaa tu na mawaziri wako hawakuambii tu, ila huku nje wanakusema kwa ujinga wako tu wa kumchukua mke wa mwanao, na kuwa mkeo wewe. Aliongea sana Malkia Sawitu tena kwa uchungu sana, huku akimtizama mwanae ambaye alikuwa akimcheki tu akitabasamu. Umemaliza kuongea labda mama? Yaani mtu unakufa ila unagubu kama nini yani? Aliongea Mfalme Jano kwa kebei sana. Sawa kwa kebei yako, ila utakuja kujuta sana siku za mbele. Na tena nakuona kabisa ukienda kufa kikatili sana huku ukiyakumbuka maneno yangu ninayokuambia. Aliongea Malkia Sawitu, ambapo kwa sababu walikuwa wako wawili tu ndani mule, Mfalme Jano alishindwa kucontrol hasira zake, alijikuta anamkaba shingo Malkia Sawitu kwa nguvu hadi alipokufa, akamwachia na kumlaza kitandani vizuri kwa akiwa anaongea. Vimaneno vyako vimekuponza, maana wewe ndio umenizana kunikuzia mazingira haya, alafu eti tena unaniletea ujinga wako hapa mimi. Aliongea Mfalme Jano na kutoka nje huku akiwa anajifanya kwamba ni mnyonge sana na kana kwamba na kuambia watu kwamba eti Malkia tayari kafa. Malkia hatunaye tena, naomba tu muandae mambo ya mazishi. Aliongea mfalme kwa sauti ya kuigiza, utasema kaumia kweli kweli, kumbe muongo kabisa mkubwa, hata machozi alitoka kwa kibehi tu yani. Da, inauma sana ise kumpoteza mama yangu jamani. Aliongea kwa hisia kweli kweli Mfalme Jano akiwaambia Malkia Feha ambaye alishtuka kidogo. Si alikuwa mzima jamani hadi kakuita tu wewe na ndo alikuwa au ndo alikuwa anakuaga? Aliongea Malkia Feha, ila moyoni mwake alikuwa na hofu sana. Ah, ndo hivyo bwana, hapo sina jinsi, lazima nikamzike tu kwa heshima tu ya mama yangu. Aliongea Mfalme Jano na kuondoka zake. Kwa Prince Husa akiwa katulia chumbani kwake anawaza jinsi ya kwenda kuvamia kwenye jumba la ufalme hadi kulikomboa. Mara alikuja mwanajeshi mmoja na kutoa heshima. Prince, kuna mpelelezi kutoka Tani kafika sasa hivi, anahitaji kuonana na wewe. Aliongea mwanajeshi yule. Mruhusu kuingia haraka sana. Aliongea Husa huku akiwa anakaa vizuri, na akaingia binti mrembo kweli kweli ambaye alikuwa ndo mpelelezi wa kule. Heshima yako Prince, aliongea binti yule kwa heshima. Kaa kwanza Winnie, uniambie huko mambo yapoje? Aliongea Husa kwa kumuita binti yule Winnie. Cha kwanza Prince, kule kuna msiba wa malkia wa zamani, hivyo kila mmoja yupo bize katika kuandaa mazishi ya heshima kwa Malkia Sawitu. Huoni kwamba huo ndio muda sahihi wa kwenda kuchukua jumba letu la ufalme? Aliongea Winnie kwa kujiamini sana. Du, ila ni kweli usemayo, ila huwezi kujua sio wataimarisha ulinzi zaidi kwa sasa, aliongea Husa. Hapana, ngoja mimi niende kule kule nikacheki mazingira ambapo nione wangapi watakaoondoka kwenda kwenye msiba, halafu nije na idadi Prince. Au unasemaje? Aliongea Winnie. Ni wazo zuri na nimependa kabisa kujiamini kwako mrembo. Basi nenda tu, nikimsubiri Soto hapa arudi aje kunipa majibu ya huko, kisha ndo nitajua nini cha kufanya. Aliongea Husa kwa kitabasamu na kuona kwamba Winnie alivyokuwa ni mzuri na mambo makubwa aliyokuwa anafanya kwa sababu ya kutetea tu jumba la kifalme, ikiwa yeye alikuwa ni mfanyakazi tu. Husa akatoka na kuongozana na Winnie hadi kwenye farasi ambapo ndipo walipoagana, huku akimsisitizia kwa makini ili wasije kutambua bado na kutegemea sana. Aliongea Husa huku Winnie akiondoka kwa tabasamu sana. Naona unamwangalia sana binti yule, ndio wifi yangu ni? Aliongea Nazari ambaye alikuwa na Queen na Fupa, ambapo walimshtua sana Husa ambaye hakutegemea kabisa ujio wao. Hapana nawe bichwa, nani kasema? Aliongea Husa. Hapo tu ndo unaponiuzigi mimi. Yaani ukitaniwa kidogo tu unaanza kusema mwenzako yani. Aliongea Nazari naye kwa utani. Basi nawe kwa utaolewa lini? Maana unazidi tu kuzeeka hapa. Aliongea tena Husa huko Fupa na Queen wakiwa wametulia kimya tu. Nani kakwambia kwamba nahitaji kuolewa? Mimi nitabaki na mama yangu tu hapa. Aliongea Nazari. Kweli una akili yani. Yaani mtu tupo wawili tu badala tujaze familia, kumbe unawaza ujinga tu tukikomboa tu jumba la kifalme nitakuozesha kwa mtu ambaye ni shujaa. Aliongea Husa na kufanywa furahi sana. Niambie mwanangu, bado hawajarudi tu wakina Soto? Aliuliza Queen baada ya kuona utani unazidi tu bila kujadili mambo ya muhimu. Bado, ila huyu binti aliondoka sasa hivi hapa ni mpelelezi kutoka Tani. Kaja kunipa habari kwamba Malkia Sawitu kafa na kanishauri kwamba ndo muda mwafaka kukomboa jumba la kifalme ambapo watu watakuwa busy na msiba.
Na hapo kaenda kuchunguza tu kwenye jumba letu la kifalme wangapi watakaoondoka na tutaingiaje kuvamia leo usiku, aliongea Husa. Kumbe kafa kweli, hapa ndo penyewe kabisa Prince. Embu tusikosee yani, aliongea Fupa naye kwa kuchangia. Ni kweli sema cha Fupa, tusipoteze kabisa pointi hata moja, yani tukavamie, aliongea naye Nadhari kwa kuunga mkono hoja ile. Ehe, unasemaje kwani sasa wewe? Aliongea Husa huko akiwa na tabasamu. Kwa mimi ninavyoona ngoja tusubirie tu majibu yanasemaje kwanza ndo tujue, aliongea Queen. Oh, kwanza wetu huyo naye kashafika hapa, hebu tumsikilize kwanza, aliongea Husa, ambapo Sotu alifika na kutoa heshima. Nipe ripoti nasemaje, kuwa huru tu kuongea aliongea Husa. Tumezunguka kila kambi na mipaka yote, wamegoma kuja kutoa msaada makamanda wakuu, huku wakiwa hata hawana hofu zaidi ya kunywa pombe tu, aliongea Sotu kwa upole sana. Du, asa itakuwaje hapo kama wamegoma? Aliuliza Nazari, ambapo Queen na Fupa walikuwa kimya tu kusikiliza. Sasa wewe kaandewa na jeshi, maana usiku tunakwenda kuvamia na kurudisha jumba letu mikononi mwetu, aliongea Husa huku akiondoka mdogo mdogo. Angalia usikurupuke mwanangu, fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, sio sasa hivi una hasira Aliongea Queen kwa upole sana. Najiamini, hivyo sina hofu katika hili, na niliwaagiza tu makusudi wa kina Sotu kwenda kujua wangapi wananiunga mkono, ila kama wanajeshi nao wengi sana, na nikikomboa tu basi cha kwanza nitakuwa mfalme bila kupingwa na nitaanza na hao hao kuua mmoja mmoja na mawaziri wasaliti, aliongea Husa kwa ujasiri mkubwa sana huku akiondoka zake. Du, hapa kazi ipo aise. Nakwambia maana hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Husa atakuwa hivi, maana ni kama kangatwa na nyoka, yani hata jani likimgusa tu anajua nyoka tena, aliongea Queen kwa upole sana. Du, Queen una misamiati sana, ni kuna muda wangu unaniacha njia panda kabisa, ni hata nisielewe, aliongea Fupa huku akiwa na tabasamu. Ni kweli kuna muda najiuliza sana, mama waga anatoa maneno wapi yani haya, aliongea naye Nadhari. Kwenye ufalme wa King Kaule, Winnie alifika na kuanza kupeleleza, ambapo aliingia kama mfanyakazi wa mule ndani, ambapo wapo wengi sana, kumgundua ilikuwa ni ngumu kabisa. Hapana, sikubali kuacha vitu ya msingi hapa, maana nichunguze hadi tutaingia kwenye geti gani hapa Alijiwazia Winnie kichwani mwake huku akiwa anashuhudia ulinzi ukiwa ni mkali kweli kweli, ila baadhi yao walikuwa wanaondoka na kwenda tani kwenye msiba. Akiwa anapita pita aliweza kusikia maongezi ya chumba kimoja ambacho kilikuwa kimewekewa ulinzi kweli kweli. Kwa hiyo Babu Feha na kamanda mtakwenda, ila mimi nitabaki hapa hapa kuendelea kulinda jumba hili mpaka mfalme atakapomchagua mfalme, aliongea Koi. Ni kweli, maana tusije kujiamini sana, hatuwezi kujua nao wamejipangaje, aliongea Babu Feha na kunyanyuka ili kuanza safari. Kwa makini tuna majeshi wote utakao mbaki nao hapa, maana wengine tunaondoka nao, aliongea kamanda huku akitoka, ambapo Winnie naye alijifanya ndo anapita ila aliweza kusikia kila kitu na kuwafuatilia kimya kimya mpaka alipohakikisha kwamba wameondoka katika jumba la kifalme na kuanza kuzungukia mageti yote huku akiangalia ulinzi kwa mara ya mwisho kujiridhisha, kisha naye alianza kutoka zake kwa makini sana ili wasije kumtambua. Na kweli alifanikiwa kutoka nje, ambapo hapo aliangalia farasi wake na kupanda. Hapo safari ikaanza. Kwa Malkia Feha akiwa na mama yake. Mama, naogopa mwenzako eti, aliongea kwa sauti ya upole sana na kwa huzuni sana. Unaogopa nini mwanangu wakati wewe ni malkia wa taifa hili? Aliongea mama Feha kwa kumuuliza. Naona sasa hivi mwanaume kazidisha ukatili, yani maana nimeshuhudia kwa macho yangu akimnyonga mamake. Je, sisi itakuwaje? Aliongea Malkia Feha huku akiwa anashindwa kuvumilia, maana alianza kulia huku kichwa kikiweka miguuni mwa mamake. Sijakusikia vizuri au nitakuwa sijaelewa? Aliongea kwa mshangao sana mamake. Ndio hivyo mama, maana mimi nilihitaji kwenda kumsalimia Malkia Sawitu pale alipokuwa ameitwa mfalme jana, ila nilichelewa kidogo. Sa wakati mimi nataka kuingia, nilifungua mlango taratibu nikiwa naingia kama kwa kuchungulia hivi. Hapo ndipo niliposhuhudia akimnyonga. Niliogopa sana. Yaani hapo hapo nikaamua kuondoka na kurudi huku. Na wazaje sasa sisi lini zamu yetu itakuwa imefika? Aliongea kwa urefu zaidi ili mamake amuelewe. Du, hata mimi sina naogopa sasa, maana nikikumbuka alivyomuua mwanae kisa wewe, ndo akuoe. Hapo ndipo nazidi kuchanganyikiwa yani. Aliongea Mama Feha. Hapa inatakiwa siku hiyo tutoroke tu na kwenda kuwatafuta familia King Kaule ambako naona kwamba Ndio atakuwa msaada wetu wale, aliongea Malkia Feha. Kwa Husa muda ulifika wa kwenda kuanzisha ambush, ambapo Winnie aliporudi tu aliwapa mipango. Jamani, inahitajika umakini mkubwa sana katika kazi hii na sitaki uzembe. Tutakuwa vikosi viwili, cha kwanza utaendesha Fupa, Nadhari na Sotu. Hicho kitakuwa chini ya kamanda Fupa, huku chenyewe sasa hivi ndo kitatangulia kwenda kuanzisha ambush. Kikosi nambari 2 kitaongozwa na mimi mwenyewe pamoja na Winnie. Hivyo kamanda Fupa unaweza kutangulia, aliongea Husa, huku kila mmoja akivalia gwanda zake za kijeshi na silaha zao, majambia pamoja na mishale. Na sisi twende nyuma tukiwa tunasindikiza kwa umakini kabisa, aliongea Husa, ambapo waliwaona Fupa na wenzake wakiwa wamefika mbali. Sasa hapo na yeye alianza kuja nyuma mdogo mdogo. Walifika eneo la tukio ambapo kwanza Husa alisimama kwenye kilima ambapo kipo jirani kabisa na jumba la ufalme, ambapo alikuwa anatizama vita inavyopigwa, maana Fupa alishafika na Nazari, bila kumsahau Soti ambaye naye alikuwa anapambana. Sasa hapo tena tukaingilia geti la huku, yaani hakuna kutoka mtu hapa, maana wakina Fupa wamevamia kupitia geti la nyuma, aliongea Husa, ambapo walishuka huku wakiona viongozi wengine wakiwa wanakimbia, maana mambo yalikuwa yamekuwa magumu. Hakuna kukimbia mtu, hakikisha kwamba mnachinja wote, hakuna huruma, aliongea Husa, huku akianza kuchinja watu wanaokimbia, ambapo ni viongozi na wanajeshi wengine wanaua, huku akiwa wanazama ndani kabisa kumaliza kazi. Kapania kweli kweli kukomboa jumba lao la kifalme. Ndiyo, alipania kweli kukomboa jumba la kifalme. Wakati huo Koi tayari alishachanganyikiwa, hajui afanye nini, maana jeshi la Husa lilikuwa limetapaka kila eneo la jumba. Hapa mke wangu ndo nazidi kuchanganyikiwa, maana Husa kavamia na sasa hivi anamalizia tu askari, aliongea Koi huku akiwa anataka hata kulia kabisa. Asa mume wangu, si tukimbia tu jamani, aliongea Wetu kwa hofu sana naye. Tutapitia wapi maana kila eneo lina wanajeshi wa Husa hapa, aliongea Koi. Basi tujisalimishe tu, hakuna namna nyingine tena, aliongea Wetu. Du, hapana. Mi bora nife tu kwa kupambana, maana nikisema kwamba nijisalimishe mbona nitakiona cha mtemakuni. Uwe nifuate tu kwa nyuma nyuma, tunatoroka tu kibishi hapa, aliongea Koi huku akiwa anatoka ndani kwa umakini mkubwa sana, huku kashika jambia lake kwa weledi sana na tahadhari kubwa sana. Mara alisikia makofi akiwa anapigwa pale alipokuwa ametoka. Aliamua kuangalia kwa umakini, yanatoka wapi, na du, alichokiona hakika hakutarajia, maana alimuona Husa katulia tu akiwa na Fupa, Nazari, Sotu na Winnie, huku akionekanika wanashambulia kwa hamu kweli kweli, huku wanajeshi wote wamezunguka ile nyumba aliyopo. Safi sana kamanda, naona ulikuwa unataka kusepa. Aliongea Husa huku akicheka akifuatiwa na wenzake. Inaonekana kajipanga sana kamanda, maana sio kwa upanga huo du, aliongea Fupa kwa kumkejeli mwenzie. Naona hataki hata kumwachia mrembo wake, aliongea Winnie naye, na wakati huo Nazari alikuwa yupo kimya tu akimtizama Wetu rafiki yake ambaye aliamua kumsaliti. Naomba unisamee tu rafiki yangu, ni huyu mwanaume ndo alinidanganya. Kumbuka wapi tulikotoka wewe na mimi, tumefanya mengi sana mimi na wewe, nionee tu huruma, najutia mwenzako. Aliongea Wetu kwa kilia. Kwa kweli aliondoka na alikuwa jirani na Nazari ambaye alimwangalia kwa kumshusha na kumpandisha. Kweli nimeamini kwamba hakuna kitu ambacho binadamu hakitaki kama kufa yani. Wakati unakula rauli ukanisahau kabisa, ila kwenye shida ndo unanikumbuka. Nisikufiche tu, wewe pambana na hali yako dada, aliongea Nazari ambapo alisimama zake. Asa Prince, tunamfanyaje Koi? Aliuliza Fupa. Mimi naona kwamba akaonje moto wa jela kwanza na sio selo ambapo apokee mateso sana hadi atuambie wote anaoshirikiana nao. Mkiona hataki kusema, niambieni mimi na dawa yake hapa, aliongea Husa, ambapo Koi hakuwa na namna ya kujitetea, alikamatwa na wanajeshi. Kwa Mfalme Jano akiwa ndo ametoka tu kumzika mama yake, huku watu wote wakiwa katika jumba la ufalme, mara alikuja askari mmoja na kumwambia, Mfalme, kuna taarifa kutoka kwa Koi ambayo inasema kwamba kapinduliwa na sasa hivi Husa karudisha jumba lao la kifalme kwenye mikono yake, na yeye kashikiliwa na jeshi wote waliomwachia nao wote wamekufa. Aliongea askari yule kwa upole sana, ambapo ni kwa heshima pia. Ni ujinga gani ambao unatokea? Hebu niitie Babu Fea hapa. Na mlinzi wangu kwanza waite, aliongea Mfalme Jano kwa hasira sana. Ndio mfalme, umetuita, waliongea kwa upole Babu Fea pamoja na mlinzi yule.
Niliwaambia nini kipindi mkiwa mnakwenda kumvamia Husa kwenye kambi yake? Aliuliza kwa hasira sana Mfalme Jano. Tusamee sana mfalme, maana hatukumkuta, maana aliwahi kabisa kutushtukia na baadaye alituachia wanajeshi ambao wanalinda nje kama bosheni tu, ili tukifika tuamini kwamba yupo, kumbe kakimbia zamani tu, na hapa tulitaka tumalize msiba ndo tukwambie. Aliongea mlinzi yule kwa upole sana. Hakika mmeniuzi sana. Mnazidiwaje akili na mtoto mdogo? Ona sasa. Kaenda kukomboa jumba lao la kifalme, sisi tunafanya nini hapa? Aliongea Mfalme Jano huku akiwa anafanya kutetemeka kwa hasira sana. Tusamee mfalme, tuna hakika kwamba hili hapa halitojirudia tena. Aliongea sasa hivi Babu Fea. Hebu niondokeni mbele yangu hapa, maana nitawaua wote sasa hivi. Aliongea Mfalme Jano na kufanya kila mtu mmoja pale aondoke kwa mbio. Da, huyu naye mtoto anataka kunisumbua kama babake Kaule huyu. Ila atanijua tu mimi nani, nitamuua mwenyewe. Aliongea Mfalme Jano akiwa yuko peke yake. Baada ya wiki mbili ambapo mambo yalikuwa safi kabisa kwa Husa ambaye alikabidhiwa sasa ufalme kabisa, huku akiambiwa kwamba achague binti wa kumwoa. Nazari naye alifunga ndoa na Kamanda Fupa. Kwa hiyo wifi, lini tena mwenzetu watu tunataka kuitwa shangazi hapa bwana? Aliongea Nazari kama kawaida yake akiwa anamtania mdogo wake. Kwani na wewe lini mjomba? Maana nataka niitwe mjomba, maana unazidi kuzeeka tu wewe. Aliongea Mfalme Husa. Usijali, muda sio mrefu tu dogo langu, au sio? Aliongea Nazari. Hebu tujadili mambo ya msingi kwanza hapa, aliongea Queen. Sawa. Kwanza kesho nitaanza kutembelea mipaka yote na nitaanza kutoa makamanda wote ambao wapo kinyume na mimi na nitaweka wengine, aliongea Mfalme Husa. Sasa hao wengine utawatoa wapi mfalme? Aliuliza Fupa. Katika wanajeshi tuliosaidia nao kukomboa jumba hili ndo nitakaowapatia vyo hivyo, aliongea Mfalme Husa. Nimekuelewa mfalme, alijibu kwa heshima sana Fupa. Usijali shemeji, kuwa makini tu Aliongea Mfalme Husa huku akiwa anampiga piga kwenye bega. Kwa Malkia Feha akiwa na mama yake. Mama, nasikia tayari huko kimesha nuka, ni hapa na kuambia kwamba kila mmoja kachanganyikiwa hadi Mfalme Jano mwenyewe. Aliongea Malkia Feha. Hebu niambie nini kwani kimetokea huko? Aliuliza kwa hamu sana Mama Feha na kukaa vizuri. Husa. Husa. Sikavamia kule kipindi watu wapo msibani, eh? Wakiwa msibani huko ndo kachukua jumba lake la kifalme. Yaani hapa ninapokuambia kila mmoja yuko busy tu. Aliongea Malkia Feha. Mimi yule mtu na mashaka naye, maana yupo kama babake tu. Tujiandae hapa. Tujiandae kukimbia tu hapa, maana lazima tu atakuja kuvamia siku moja tu. Aliongea Mama Feha. Hata usijali mama. Unatambua vyema kabisa kwamba nina mali nyingi, tuna jumba, hivyo tukiona kwamba ni pagumu tunakimbia tu. Aliongea Malkia Feha. Kwa Mfalme Jano. Nipe ripoti ya uchukuzi wenu, aliongea Mfalme Jano. Mfalme, jeshi alilokuwa nalo ni kubwa sana tena hadi kuna maninja. Aliongea Babu Feha ambaye alikuwa ameagizwa kwenda kuchunguza Mfalme Husa ana wanajeshi wangapi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba katuzidi hadi sisi au? Aliuliza Mfalme Jano. Ndio mfalme. Maana ni wengi na wengine wanajifanya kwamba ni raia tu wa kawaida, ila wanapeleleza kila mgeni atakayeingia. Hapo ndo hajaenda kuomba wengine kwenye mipaka. Aliongea Babu Feha, ambapo Mfalme Jano macho alimtoka tu maana alikuwa amini kabisa. Du, sasa hebu unitie kamanda mkuu wa jeshi kwanza nizungumze naye. Aliongea Mfalme Jano. Sawa mfalme. Alijibu Bafea na kutoka zake, ambapo alimwacha Mfalme Jano akiwa anawaza sana, ambapo alikuja kamanda mkuu. Nimeitikia wito wako mfalme, aliongea kamanda mkuu huku akiwa anatoa heshima zake. Kuanzia sasa hivi naomba ulinzi uimarishwe katika mipaka na hapa kwenye jumba la kifalme, maana yule mtoto anaweza kuja kutuvamia, nadhani kwamba tumeelewana. Aliongea Mfalme Jano. Ndio mfalme, nimekuelewa, alijibu kamanda huku akiwa anatoka zake. Kulivyopambazuka, Mfalme Husa alikuwa anajiandaa kwenda kuwatimua watu, maana alikuwa hataki kabisa wasaliti katika ufalme wake. Mfalme, Queen Mother yupo hapa, anahitaji kuingia. Ilikuwa ni sauti ya mlinzi wa mlangoni. Mruhusu kuingia, alijibu Mfalme Husa huku vijakazi wake wakiwa wanaendelea tu kumvalisha nguo zake vizuri kabisa. Heshima yako mama, aliongea mfalme ambapo alimpatia heshima. Asante mfalme, ila nimekuja kwa jambo moja tu hapa, aliongea Queen Mama. Ndio nakusikiliza mama, aliongea Mfalme Husa na kutulia. Nahitaji hadi narudi huko mimi nitakuwa tayari nimeshachagua malkia ambaye atakuwa ni mkeo.
Maana tumekupa ufalme haraka haraka hata bila kuoa. Ni kutokana tu na hayo mambo ya vita, ila kwa sasa hivi unahitajika uoe ili heshima yako ikue zaidi sasa. Na nimekuja hapa kukuambia hivyo tu kwa maana hadi urudi utamkuta malkia tuliokuchagulia, aliongea malkia mama. Sawa mama, ila nitaka nipendekeze kwamba wewe ni Winnie, maana nahitaji mwanamke mwenye mawazo chanya katika kulijenga taifa ile pamoja na ufalme huu, aliongea mfalme Husa. Tutamwangalia kama atakuwa na vigezo, maana mfalme hataki kabisa kuchangia na mtu mwingine, hivyo anahitajika mwanamke awe na usichana wake kabisa, aliongea malkia mama. Asante mama, nitashukuru sana, aliongea mfalme Husa, na walitoka wote maana alikuwa tayari kwa safari. Walitoka hadi nje ambapo hapo waliagana, huku mfalme akiondoka na Fupa pamoja na Sotu. Kila kitu tayari mfalme, tunaweza kuianza safari. Aliongea Sotu na safari ikaanza kuzunguka kambi zote za kijeshi kwenye mipaka, huku akiwa kaongozana na viongozi ambapo ndo ataenda kuwapatia ukuu wa majeshi hayo. Kwa mfalme Jano, nasikia kaondoka, uone kwamba ndo muda mzuri wa kwenda kuvamia kamanda, aliuliza tena mfalme Jano, ambapo alikuwa ana kikao na baraza la mawaziri pamoja na wakuu wa majeshi yake. Hapana, mtoto yule ana akili sana, hivyo inatakiwa kuwa makini sana isije ikawa anatutega tu tukapeleke kule jeshi letu kuvamia huku yeye anakuja kuvamia huku, na utambue kwamba ana jeshi kubwa sana, hivyo tunahitaji muda kidogo kuweza kujipanga mfalme, aliongea kamanda mkuu kwa heshima sana. Ni kweli mfalme, maana michezo kama hii ipo sana katika mambo kama haya, tunahitaji umakini kabisa wa hali ya juu sana, aliongea mshauri mkuu wa mfalme. Na nyie mawaziri, tumekubaliana kwamba tusubiri au tuvamie tu? Aliuliza mfalme Jano. Je, ni nani atakayetulinda huku mfalme akija kuvamia? Si ndio tutakimbia jumba la kifalme naye akatawala vizuri hapo hapo, aliongezea waziri mmoja. Je, mfalme Husa ana mipango hiyo kweli ya kuja kuvamia katika ufalme wa Bwana Jano? Hebu endelea kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6, tuweze kujua mpango kamili wa Husa ni nini. Lakini mimi naamini kwamba mpaka Husa apate kukaa na kutulia ni pale atakapokuja kuchukua mpaka ufalme wa Jano na kuwa chini yake yeye, ndipo atakapoishi maisha ya amani. Na wakati huo tayari Jano ameshakufa kabisa, ameoza. Basi sijui ilikuwaje kwa kweli, ila sehemu ya 6 itatupa majibu zaidi ya mwendelezo wa simulizi Mfalme Husa, bwana mdogo mdogo tu lakini anaumiza kichwa cha mzee mzima Jano. Tukutane katika sehemu ya 6.